Nataka niseme hivi, wachungaji lazima tujiepushe na siasa za kanisani. Tusiwe katika makundi yanayoweza kuwagawa washiriki, viongozi na watumishi wengine. Halafu mafanikio ni mazuri, kila mmoja anataka afanikiwe, lakini anasema dhahabu isije ikazidi, halafu ikawa tena ni taabu. Sisi tumeitwa kuangalia kondoo hawa, hebu tuwafundishe wafanikiwe na sisi tubarikiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa wao ukienda kwenye mgodi, wao waende wapi sasa? Yaani ni maswali ambayo tunapaswa tuweze kujiuliza ya kwamba sisi tumeitwa tuwahudumie hawa kondoo, halafu kanisa nao linatubariki, halafu linatupa mkate wa kila siku. Bwana asifiwe sana. Sasa tukiingia kwenye mgodi sijui wa Mara kule au wa Geita, alafu wote tuko huko chini shimoni, sasa nani atahudumia mwingine amuombee na hivi na vile? Lazima hayo maswali tuweze kuyaweka vizuri. Jambo lingine ambalo mchungaji anapaswa kujilinda nacho ni ulimi. Wanasema kabla hujasema neno, zungusha ulimi mara 7. Siku moja nilijaribu mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka ifike 7 ndio utoe nini? Utoe jibu. Maana yake mchungaji lazima aweze kulinda ulimi. Ulimi ni kitu ambacho huwezi kukihendo, ni kigumu, kinahitaji maombi. Na wewe katika maamuzi yote lazima uangalie jambo kwa upande huu na upande huu. Hata mnapofikia mahali fulani unakuwa umejiridhisha kuliko tu hivi una. Alafu mchungaji unakuta mchungaji sasa na wewe unapiga maneno tele tele tele, haiwezi kuwa hivyo. Naelekea mwisho sasa. Wachungaji wanapitia machungu. Katika safari ya uchungaji kuna milima na mabonde. Kuna kukataliwa na wale unaowatumikia. Kuna kusalitiwa na watu wa karibu. Kuna kubeba mizigo ya watu. Kuna kukata tamaa na kuchoka. Kuna kupigwa na kufanya wakati mwingine umefanya vitu sahihi lakini unapingwa. Kuna hisia za upweke. Bwana anasema usiogope. Katika Isaya 41 mstari wa 10 anasema usiogope. Mtakumbuka wakati fulani hata Eliya nabii aliyekuwa na nguvu, wakati fulani alitishwa tu na mwanamke anaitwa Yezebeli. Eliya amefanya kazi kubwa, amefanya unabii, matukio makubwa, ametangaza mvua isinyeshe, haikunyesha. Ametangaza kwamba chupa ya mafuta haitapungua na haikufa, ngano ile ikaendelea kuwepo, watu wanakula, yule mama na mtoto. Hata mtoto alipokuwa amekufa, Eliya akamfufua. Eliya akapambana na manabii wa Baali katika sura ya 18 ya Wafalme wa kwanza, akawaua karibu manabii zaidi ya 400. Ahabu akaona hiyo jambo ni kubwa sana, akasema nikamweleze mke wangu. Kaenda akamwambia mama, unajua Eliya amefanya mambo makubwa sana, ameua manabii wote. Amefanyaje? Ameua manabii wote. Yule mama akachukua mjumbe, kapeleka ujumbe kwa Eliya, kamwambie kesho nitashughulika na wewe. Mama akafanya, Eliya akafanya nini? Akakimbia. Tunaweza kupita katika vipindi hivyo, lakini Bwana anasema tusiogope. Kazi ni yake, kanisa ni lake, sisi atatupigania. Wachungaji, tunapoenda kufanya huduma leo, hembu Mungu atusaidie tuweze kurudisha heshima ya uchungaji. Tukalipende kanisa hili lililotuita kwa kazi, kwa kumpenda Kristo ambaye ndiyo mwenye kanisa. Tukalitetee kanisa lake dhidi ya mashambulizi ya adui. Tukajitoe kikamilifu, tukashukuru kwa mema yote ambayo Bwana anatufanyia. Sasa niseme kidogo na hao waumini ambao mmekuja leo kama mashuhuda. Mungu aweze kuwasaidia. Nikianza kabisa na wake wa wachungaji ambao leo mnaenda kuwekewa mikono. Unga mkono kazi ya mume wako. Lipende kanisa, na hilo neno ninalirudia. Liseme vizuri hili kanisa. Litetee. Uwe na mawazo chanya. Elewa lugha ya hili kanisa. Mama mchungaji, uwe kama Debora, mama wa Baraka, ambaye Baraka anasema sitaenda isipokuwa tumeenda na wewe. Lakini jua mipaka yako, na mwisho iombee hiyo kazi ya mume wako. Sisi washiriki tunaloweza kusema siku ya leo, tuwaombee hawa watumishi wa Mungu. Kwa machache tuliyopitia, wanaenda katika kazi ngumu. Kazi yetu ni kuwaombea, ni kuwatia moyo, ni kuwaheshimu katika kazi yao. Ni jambo la kusikitisha sana kwamba leo unakutana na waumini ambao hawawezi kumheshimu mchungaji. Tuwaheshimu, lakini zaidi ya yote tushirikiane nao katika kueneza Injili. Wanapopita katika changamoto, wewe kazi yako ni kuwaombea. Leo tunaenda kufanya sherehe ambayo katika Agano Jipya tunaona ilifanywa wakawekewa mikono, likionesha kwamba kanisa limetambua kile ambacho Mungu ameita. Mungu amefanya wito na kanisa linaenda kutambua. Mungu atubariki tunapokwenda katika huduma hii, katika jina la Yesu. Amen.
Ndugu viongozi na waumini wote mliohudhuria na wageni mlioalikwa, ninawasalimu kwa jina la Bwana. Ninasimama mbele yenu kuleta ahadi yetu ya huduma ya uchungaji tunayoitoa leo kwa Yesu Kristo na kanisa lake. Sisi waombe wachungaji wote wanaowekewa mikono leo waweze kusimama. Sisi wachungaji 21 tunatambua kwamba huduma ya Injili ya kanisa la Waadventista wa Sabato haipo. Huduma hii tunatambua kwamba wito wa huduma hii ya Injili ya kanisa la Waadventista wa Sabato Haipo kwa kusudi la upendeleo maalum au cheo, bali ni maisha ya kujitoa na huduma kwa Mungu, huduma kwa kanisa lake na huduma kwa ulimwengu. Tunaahidi kwamba maisha yetu binafsi na majukumu ya kazi zetu zote yatajengwa katika neno la Mungu na kusalimishwa katika ubwana wa Yesu Kristo. Tumejitoa kabisa kuisimamia misingi yote ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Tumejitoa wakfu kuvitunza viwango vya juu vya mwenendo vinavyopatikana katika kazi tuliyoitiwa. Tunakusudia kwa dhati kujenga mahusiano kamili kwa kupatana na kanuni za wazi zilizowekwa kupitia mafundisho ya Kristo. Kwa neema ya Mungu tutavizingatia viwango hivi katika maisha yetu na tutafanya mambo yafuatayo. Tutadumisha maisha ya sala kwa ajili yetu binafsi na kwa ajili ya familia zetu. Tutatoa muda wa pekee na wa makini kwa ajili ya huduma hii ili kuitenda kwa dhati kazi ya Mungu aliyotukabidhi. Tunajitoa kuendelea kujifunza ili kuukuza utaalamu ambao Mungu ametupatia katika huduma hii ya kichungaji. Tutaanzisha na kudumisha mahusiano mema na wachungaji wenzetu kwa ajili ya ufanisi wa kazi ya Mungu. Tutadumisha msimamo thabiti pamoja na usiri wa huduma ya kichungaji. Tutaunga mkono uongozi wa kanisa kwa ngazi zote na ofisi iliyotuajiri. Tutadhibiti kwa uaminifu fedha zetu binafsi na fedha za kanisa la Mungu. Tutazitazama kwa ukaribu na kuzitumikia familia zetu kama sehemu ya msingi ya utumishi wetu. Tutaishi kwa viwango vinavyozingatia kanuni za afya. Tutahusiana kwa usafi na watu wa jinsia tofauti na jinsia zetu vile vile. Tutaheshimu utu wa kila mtu bila kupendelea na bila kubagua. Tutawapenda kwa dhati wale ambao Mungu ametupatia tuwahudumie, na tunajitoa kikamilifu kuwasaidia ili waweze kukua kiroho. Na kwa umoja wetu tunamwomba Mungu atusaidie. Tunaweza kuketi.
Bwana Yesu asifiwe. Ni ule wakati maalum sasa umefika, ibada yenyewe kwa ajili ya tendo la kuwaweka wakfu.
Nitawaomba wachungaji mnaenda kuwekewa mikono sasa muweze kusimama, na kwa heshima tutamwalika askofu wetu. Wachungaji waje, msimame, mtembee, muje mbele. Taomba wachungaji tembeeni, mje hapa mbele. Tembeeni kwa haraka kidogo. Mtasimama kwa kutengeneza duara. Watakuja tu wachungaji na mama wachungaji watajipanga chini hapa. Mama wachungaji wa wachungaji wanaowekewa mikono leo, mta line up chini hapo, sogee hivi kidogo, sogee mbele, sogeeni mbele, fuateni maelekezo ya nyuma ya speaker. Yes. Asante sana katibu wetu kwa maelekezo hayo. Baada ya hapo tutaita ordained ministers waweze kuja hapa mbele. Wachungaji mlioko nyuma yangu, naombeni mgeukie seko iangalie huku, ina maana mje mbele yangu. Yeah. Mniangalie mimi huku. Kwa hiyo mgeuke hivi, mgeuke huku, sogee, mpanue. Okay. Wenye viti wetu na makatibu tafadhali, na pasta wetu wa division nafurahi yuko hapa, tafadhali mje upande wa huku mbele. Wenye viti na makatibu, ordained ministers waje nyuma ya Pastor Arthur tafadhali. Ya ordained ministers watakuwa nyuma ya wenye viti, mje huku na makatibu tafadhali. Ya. Wasogee, mnaowekewa mikono sogeni hivi kidogo. Hawa hapa yeah, so kana kwamba
Mstari mmoja. Asiwepo aliye nyuma ya mwingine.
Sogeni hivi.
Hakikisha usiwe nyuma ya mwingine.
Ila usiwe nyuma ya
Na ninyi hata mnajua aliye mbele yako unaweza
Basi baada ya hapo sasa, kanisa tukiwa tumetulia, wachungaji wanaowekewa mikono pamoja na ordained ministers na viongozi tuliopo mbele, tutapiga magoti kwa ajili ya ombi la kuweka wakfu ambalo litafanywa na mwenyekiti wetu Pastor Mgwabi. Na wakina mama pia wanapiga magoti pale walipo. Asante, twende kwenye magoti kanisa tukiwa tumetulia.
Mimi mniache msije mkaniwekea mikono. Basi niwaalike wote tuweze kufumba macho tunapoomba. Baba Mungu uliye hai, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, mchana huu wa pekee sana katika kanisa la Magomeni, tunakushukuru sana Mungu wetu kwamba siku ya leo ni siku ya pekee sana Siku ya sherehe tuna watumishi wako wachungaji 21 walioitwa katika kazi yako takatifu. Mungu wetu wa mbinguni, tunajua ya kwamba kazi hii ungeweza kuifanya wewe mwenyewe ukitumia malaika wa mbinguni, lakini ukatuchagua sisi wanadamu tuweze kuifanya. Sifa na utukufu tukurudishie we Mungu wetu. Mwanadamu ni nani hata uweze kumkumbuka katika mambo matakatifu hivi? Lakini ukatuita tuweze kutumikia katika kazi ya Injili. Kwanza Mungu wetu, sisi watumishi wako tunaomba tuikushukuru sana kutuchagua katika kazi hii. Na hivyo Mungu wetu tunaomba utusamehe dhambi zetu, ukatutakase mchana huu. Kama kuna lolote ambalo tulikukosea na tunakifahamu katika mioyo yetu, ukatutakase ili tufae kuitwa watumishi wako. Na waumini wetu ambao wanashuhudia siku ya leo, Mungu wetu tunaomba ukawasamehe pia makosa yao na dhambi zao, ili kusanyiko hili la pamoja, tunapopiga magoti, tunapoangalia katika kiti chako cha enzi, tukaweze kupata kibali, ukatubariki Mungu wetu. Na kwa sababu hiyo tunakushukuru sana kwa ajili ya timu iliyoko mbele yako. Wanaume hawa 21 wewe uliwaita kutoka katika sehemu mbalimbali, wakaacha kama vile Elisha alipoacha jozi za ng'ombe 12 akamfuata Eliya, na wao waliacha kazi mbalimbali ili waje kutumikie katika shamba lako. Mungu wetu, kwanza wape kibali, halafu ukawasamehe dhambi zao. Tunajua ya kwamba wao ni wanadamu, wakati mwingine yawezekana walirukia kazi hii na hawakujua utakatifu wake, lakini siku ya leo neno lako limetuonesha ya kwamba watakuwa na kazi kubwa ya kulisha kondoo, watakuwa na kazi kubwa ya kuwalinda kondoo, watakuwa na kazi kubwa ya kuwatafuta kondoo, na zaidi ya yote wakiangalia maisha yao ili si wasije wakaanguka katika mtego wa Ibilisi na wakapotea milele. Tunaomba Mungu wetu ukaweze kuwabariki sana. Sasa watumishi wako tunapoenda kuweka mikono yetu juu yao, tunasema Mungu wetu ukaweze kuwabariki sana, kama tulivyoomba ukaweze kuwatakasa. Tunaomba ukaweze kusafisha akili zao na mawazo yao, waweze kuwaza yale yaliyoko mbinguni. Lakini zaidi ya yote, hata maneno yatakayotoka kutoka katika midomo yao yaweze kuwa ni maneno ambayo yanatoka katika kinywa chako Mungu. Tunaomba uwabariki watumishi hawa, ukawape uwezo, wapatie nguvu, ili watakaposema neno liweze kukata kama upanga kuwili, ili watakapokuwa wamelihubiri neno liweze kuleta maonyo na makemeo kwa watu wako, ili watu waweze kukurudia, wajiandae kwa ajili ya makao ya milele. Wapatie uwezo na mamlaka, watakapokuwa wamenena katika vikao, neno lao likawe faraja hata katika vikao. Watakapokuwa wameombea wagonjwa waweze kupona. Watakapobariki, baraka ikaenee kwa watu wako. Kama kuna wakati watalaani, hapo Bwana pia ukalisikia neno lako. Tunajua ya kwamba ziko changamoto nyingi watakapopitia. Watapita milima na mabonde, watapita katika miiba. Tunaomba Mungu wetu ukawalinde kama neno lako lilivyosema, Uweze wasiwe watu waoga, waweze kuwa watu wajasiri, watu ambao wanakutegemea wewe siku zote. Roho yako Mtakatifu aweze kuwa pamoja nao. Tunaishi katika kipindi kigumu, wakati mwingine watawekewa mitego, wakati mwingine watategewa hata sumu. Tunaomba pote watakapopita waweze kupata ulinzi wako Bwana, na siku ile watakapoimaliza kazi useme, vyema mtumwa mwema, ulikuwa mwaminifu kwa machache, ingia katika furaha ya Bwana wao. Tunawaombea wake wa wachungaji hawa, uwabariki akina mama hawa, wafanye kuwa mbaraka, wafanye kuwa wamama wa imani, wafanye kuwa wamama wanaokutegemea wewe, wafanye wamama ambao watatia moyo wachungaji hawa, wafanye wamama ambao watakuwa mfano kwa akina mama wengine katika kanisa, na siku zote wakishikana na waume zao, kazi yako iweze kusonga mbele. Mungu wetu, tunaomba amani yako iweze kwenda na watumishi hawa, baraka zako ziweze kuandamana nao tangu sasa na hata milele, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Sasa ninyi mrudi nyuma, mliowekewa ninyi mrudi nyuma, mje upande, mrudi nyuma, mshuke ngazi ya pili, mtengeneze mstari mmoja. Ordained minister njooni upande. Okay, ordained minister mje nyuma huku, shuka ngazi ya pili. Ya pili hapo, ya pili. Ya pili. Yes. Alafu mtuangalie.
Wanapojipanga vizuri, hatua inayofuata sasa ni kwa ajili ya agizo.
Tuombe Mama Mgwabi, Mama Mwenyekiti, Mama Mwakalonge, Mama Kaniki, msogee. Mama wachungaji, tunaomba mje ngazi ya kwanza hapo juu.
Tunaomba kina mama kila mmoja awe nyuma ya mme wake. Mama wachungaji mlioko hapa mbele, tafuta mme wako ukae nyuma yake, usiwe nyuma ya mme wa mwingine. Tafadhali, bila shaka unafahamu mme wako hata akiwa amegeuka, kwa hiyo hakikisha unakaa nyuma ya mme wako.
Agizo. Ndugu wachungaji, Mungu amewaita kwa kazi ya uchungaji na kanisa kwa kutambua wito huo limewaweka wakfu kwa kuwawekea mikono. Mumepewa mamlaka kamili ya kanisa. Hakuna heshima kubwa zaidi anayoweza kupewa mwanadamu kuliko hiyo. Lakini heshima hiyo imebeba wajibu mkubwa. Nawaagiza kuhudumu kama watumishi.
Kama watumishi, mfanyeni Bwana kuwa somo la maisha yenu. Jueni mnachofundisha, lakini kwanza mjueni munayemfundisha. Kwa kutumia muda na Yesu, mtafanana na Yesu, kwani ni kwa kutazama tunabadilika. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Ikiwa wamemuita mwenye nyumba Beelzebul, je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake? Kama watumishi, ishini kama Bwana wenu alivyoishi. Kama Yesu, ishini maisha rahisi. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye kwanza alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Yesu Kristo, alisema Paulo. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Kama Yesu, muwe vile munavyotegemea wengine wawe. Paulo tena anasema, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Na waagiza kuhudumu kama wachungaji. Yesu alisema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Muwe wachungaji, sio watu wa mshahara. Fanyeni kazi kwa ajili ya kondoo, sio kwa ajili ya pesa. Mpendeni Kristo kuliko vyote, naye atawasaidia kuwapenda kondoo wakaidi na watoro kama yeye mwenyewe alivyowapenda. Paulo tena anasema, bali uwe mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu. Kumbukeni, familia zenu ndizo kundi lenu la kwanza mlilopewa kulichunga. Na waagiza kuhudumu kama walinzi. Kama walinzi, onyeni. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, asema Bwana, ukawape maonyo yangu. Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe usemi neno la kumuonya mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Waambie, kama niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu muovu, bali aghairi mtu muovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Ghairini, ghairini, mkaache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Hayo ni maneno ya Nabii Ezekiel. Kama walinzi, ongoeni. Yesu alisema, Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayehukumu walio hai na waliokufa. Ni maneno ya Paulo haya. Kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno. Uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Bali wewe, Paulo tena anasema, uwe na kiasi katika mambo yote. Vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Na waagiza kuhudumu kama waalimu. Fundisheni kichungaji kwa kuwapa semina washiriki na viongozi. Paulo anasema, na mambo yale uliyoyasikia kwangu, anamwambia Timotheo, mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Fundisheni kwa akili, kwa kuwa wasomaji wa vitabu na kwa kuwa wanafunzi wa neno maisha yenu yote. Anaendelea Paulo kusema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Fundisheni mafundisho makuu, uwakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa na nafsi yako na wale wakusikiao pia. Fundisheni kwa uwazi na kwa vitendo, ili hata watoto wadogo wasikilize na kuelewa. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Mshairi anafupisha kwa kusema yafuatayo: tunawakaribisha katika jina la Yesu, kichwa chetu kilichotukuka. Njooni kama watumishi. Ndivyo Yesu alivyokuja na tunawapokea kwa niaba yake. Njooni kama wachungaji, chungeni na tunzeni kundi lake dhidi ya kuzimu na dunia na dhambi. Lisheni wanakondoo, lisheni kondoo. Wenye majeraha ponyeni, waliopotea rudisheni. Njooni kama walinzi, simameni imara juu ya mnara katikati ya anga, na wakati upanga ujapo juu ya nchi, tuiteni tupigane, au tutahadharisheni turuke. Njooni kama walimu waliotumwa na Mungu, mkiwa na shauri lake kutangaza. Inueni juu ya safu zenu fimbo ya nabii, wakati tukiinua mikono yenu kwa maombi. Mwisho wa shahiri. Na wakati kazi yenu ikiisha, muweze kusema na Paulo, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana muhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wale wote waliopenda kufunuliwa kwake.
Ukaribisho kwa wachungaji. Wachungaji wangu wapendwa, ni furaha yangu adhimu kuwakaribisha katika kundi la wahudumu wa Injili. Ninawakaribisha kwa niaba ya union yetu na kwa niaba ya kanisa ulimwenguni. Muwe watiifu kwa uongozi wake. Tumieni huduma zake ziwasaidie katika kazi yenu. Msipoteze dira ya utume wetu wa yule malaika mwenye injili ya milele awahubirio hao wakaao juu ya nchi na kila taifa na lugha na kabila na jamaa. Ufunuo 14 fungu la 6. Nawakaribisha kwa niaba ya wachungaji wenzenu. Kila tatizo au jambo la kukatisha tamaa mtakalokutana nalo, wachungaji wengine wameshakutana nalo na kulishinda. Kila mmoja wenu na achague mmoja wa hao wachungaji kuwa mchungaji wake. Ruhusuni wachungaji wenzenu wawachunge. Ninawakaribisha kwa niaba ya makanisa mtakayohudumia. Wana haki ya kutazamia kutoka kwenu. Ni jambo linalotia moyo na linaloleta faraja kukumbuka kuwa maombi yao hupanda mbinguni kwa ajili yenu. Nasi tunawatazamia kama watendakazi wenzenu katika kuongoa roho. Kama askari wa Kristo, hamtakosa michubuko na makovu. Hakuna hata mmoja miongoni mwetu anayeweza kuepuka hayo. Lakini hatimaye tutakaposimama tukiwa washindi kwenye bahari ya kioo, mkiwa na wale tuliofanyia kazi, mkono wenye makovu ya misumari wa kamanda wetu mkuu Yesu utawekwa juu ya makovu yale. Kwetu sisi makovu yetu yataonekana madogo sana yakilinganishwa na yake. Tutakapomsikia akitangaza, "Vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako." Mathayo 25 fungu la 21. Karibuni katika huduma hii takatifu.
Hatua inayofuata tutabadilishana kidogo. Wachungaji geukeni nyuma ili akina mama wasogee kwa ajili ya ukaribisho. Kila mchungaji aende nyuma ya mke wake. Kina mama pigeni hatua moja mbele. Oh, kuna yule aliyekaa akae tu, mume wake aende nyuma yake. Karibuni akina mama.
Ukaribisho kwa wake wa wachungaji. Wapendwa wake wa wachungaji, Karibuni katika familia ya wake wa wachungaji. Leo ni siku ya pekee katika maisha yenu na katika historia ya huduma ya waume zenu. Kwa kuwekwa wakfu kwao kwa ajili ya huduma ya Injili katika kanisa la Waadventista wa Sabato, nanyi mnaanza safari mpya ambayo Mungu kwa hekima yake ameiruhusu iwe sehemu ya maisha yenu. Tunawakaribisha kwa upendo katika familia ya wanawake ambao kwa miaka mingi wamekuwa chanzo cha faraja, ushauri, maombi na msaada kwa watumishi wa Mungu. Mungu tangu mwanzo alikusudia mwanamume na mwanamke washirikiane katika kutimiza kusudi lake. Ukisoma katika ile Mwanzo 2 na ule mstari wa 18. Waume zenu wameitwa kuwa wachungaji. Ninyi hamjawekwa wakfu kuwa wachungaji, lakini mmeitwa kuwa washirika na wasaidizi waaminifu katika safari ya maisha ya huduma, kwa kadiri Mungu atakavyowaongoza. Umoja wenu, upendo wenu na namna mnavyoshirikiana vitakuwa ushuhuda kwa familia, kanisa na jamii. Karibu katika huduma ambayo Mungu amewaandalia. Kanisa linaweza kuwa na matarajio mengi kwenu, lakini kumbukeni kwamba Mungu hawaiti kufanya kila jambo. Kila mmoja ana wito na karama zake. Kwa hiyo tumikieni kwa kadri ya vipawa ambavyo Mungu amewapa. Msijilinganishe na wengine wala msijaribu kuwa kila kitu na kila mtu. Dumisheni afya yenu ya kiroho, ya kifamilia na ya kibinafsi, na mruhusu Mungu awaongoze katika eneo ambalo amewaitia kulitumikia. Huduma inayofanywa kwa uaminifu, hata ikiwa ni ndogo machoni pa wanadamu, ni ya thamani kubwa mbele za Mungu.
Karibuni katika changamoto za huduma. Huduma ya kichungaji ni ya heshima kubwa, lakini pia ina changamoto zake. Huenda mkakutana na kuhama mara kwa mara, kuanza maisha mapya katika maeneo tofauti, kukosa marafiki wa karibu, kukabiliana na ratiba nyingi na bajeti ndogo, au kuhisi kutoweza kutimiza matarajio ya kila mtu. Huenda pia mkahitaji faragha wakati maisha yenu yanaonekana wazi mbele ya wengi. Mtaweza kuwaombea watu kwa machozi hata pale ambapo juhudi zenu hazitambuliwi. Na wakati mwingine mkaumia mnapowaona waume zenu wakikosolewa au kushambuliwa isivyo haki. Katika nyakati zote msisahau ahadi ya Mungu. Neema ya Mungu yatosha, maana uweza wa Mungu hutimilika katika udhaifu. Wakorintho wa pili 12:9. Msitembee peke yenu, Mungu yuko pamoja nanyi. Na familia hii ya wake za wachungaji iko tayari kuwa pamoja nanyi katika nyakati za furaha na nyakati za majaribu.
Karibuni katika furaha za huduma. Pamoja na changamoto zake, hakuna huduma yenye baraka kama kumtumikia Kristo. Mtapata furaha ya kuona maisha yakibadilishwa na nguvu ya Injili, familia zikirejeshwa, watu wakitiwa moyo na roho zilizopotea zikimrudia Kristo.
Mtakuwa na nafasi ya kushirikiana na waume zenu katika kuijenga kazi ya Mungu na kushuhudia jinsi Mungu anavyotumia maisha yenu kugusa maisha ya wengine. Zaidi ya yote, mtajifunza kila siku kumtegemea Kristo na kushuhudia uaminifu wake katika kila hatua ya safari yenu. Yesu anawahakikishia katika Mathayo 28 mstari wa 20, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mungu alijua siku hii kabla hamjazaliwa. Hakuwaongoza mpaka hapa ili awaache njiani. Yeye ndiye aliyewaita katika safari hii, naye atawapa hekima, nguvu, neema na kila mahitaji mtakavyohitaji ili kutimiza kusudi lake. Neno la mwisho. Wake wapendwa wa wachungaji, msiogope safari iliyo mbele yenu. Msitembee peke yenu. Kanisa linawakaribisha, waume zenu wanawahitaji, nasi wake wenzenu wa wachungaji tunawapokea kwa upendo, tunawaombea na tumejitoa kuwa pamoja nanyi katika nyakati za furaha na za majaribu. Karibuni katika familia yenu, karibuni katika huduma ya Kristo, karibuni katika safari ambayo licha ya changamoto zake inaleta furaha kubwa ya kumwona Mungu akitenda mambo makuu kupitia maisha ya wale wanayomtegemea. Mungu awabariki.
Wakati hawa wapya wanapobaki, nitaomba viongozi wetu pamoja na ordained ministers wote murudi katika sehemu zenu, ila hawa wapya wabaki hapa kwa ajili ya taratibu zinazofuata. Asante sana. Matukio yanayofuata sasa yataenda kwa pamoja kwa haraka kidogo kwa ajili ya muda wetu. Tunaelekea mwishoni mwa ratiba yetu. Wakati vyeti vinapoandaliwa kuja, tafadhali ninaomba tuzingatie utaratibu huu. Salamu za pongezi zitakazotolewa kwa sasa hapa mbele ni zile ambazo ni za kikanisa kutoka Jimbo Kuu la Union pamoja na conference na field zake. Zile zingine tutapata muda baadaye kidogo kwa ajili ya muda huo. Kwa hiyo tunaenda katika utaratibu wa kupokea vyeti. Msichoke, wanaume mje mbele, wanawake muende nyuma. Ni siku yenu ya kuzunguka kwenye kibweta kwa ajili ya mbaraka huo. Na nitaomba dada Ana pamoja na dada Navoneiwa, tafadhalini moja sasa na basi tunabadilisha kidogo. Wakati vyeti vinaandaliwa, tutawakaribisha wachungaji wapya kwa ajili ya wimbo.
Na mtajipanga sasa kwa ajili ya wimbo. Mchungaji Nasibu, tafadhali tuongozee kundi hili, na baada ya wimbo huo watakuja wamama wachungaji na wimbo, halafu ndipo vyeti vitatolewa. Karibuni wachungaji kwa ajili ya wimbo ambao mmeuandaa, wakati wa kina mama wachungaji mnaporudi kidogo kwenye viti vyenu. Asante wachungaji, karibuni kwa ajili ya wimbo ambao mmeuandaa. Mungu awabariki.
Hakuna wito kama huu, wito wa mchungaji, wajibu wake mkubwa tumepewa na Mungu. Chukua muda na Yesu, tulia miguuni pake, akufanye uwe kweli kielelezo kwa waaminio. Ututwae Baba, tupokee Baba, tumekuja jinsi tulivyo. Maisha yetu twayaweka kwako, utulinde hata mwisho uje. Tukaweni watumishi, sio wa mshahara, tukatoe muda wetu kwa ajili ya kondoo. Ni walinzi wa Sayuni, onya hata kukemea kwa uvumilivu wote. Tukawe wahubiri wa Injili. Ututwae Baba, tupokee Baba, tumekuja jinsi tulivyo. Maisha yetu twayaweka kwako, utulinde hata mwisho uje. Tufundishe kichungaji, tushike maadili, uzururaji, uzembe, tujiepushe nayo. Tamaa za dunia, siasa hata na mali, tunza familia yako. Yesu Mwokozi atatushindia. Ututwae Baba, tupokee Baba, tumekuja jinsi Tulivyo. Maisha yetu twayaweka kwako, utulinde hata mwisho uje. Ututwae Baba, tupokee Baba, tumekuja jinsi tulivyo. Maisha yetu twayaweka kwako, utulinde hata mwisho uje.
Basi wachungaji wanaporudi, tunaomba wake za wachungaji wanapokuja kwa ajili ya wimbo, tutazingatia haya yanayofuata. Wakati wanakuja, naomba nitoe maelezo. Baada ya wimbo huo, ni saa sasa ya kupokea vyeti. Utaratibu wetu utakuwa ni rahisi. Jina litatajwa kulingana na field na conference. Utapita, utapokea cheti kutoka kwa mwenyekiti wetu, alafu utawapa mkono wale ambao wako pamoja naye. Chini pale tutakuwa na wakurugenzi, ministerial directors, pamoja na viongozi wetu wa wake za wachungaji ambao watakuwa na zawadi za ofisi. Utapewa zawadi yako ndogo na shada la maua, halafu utarudi sehemu yako. Baada ya hilo zoezi kukamilika, tutakuja sasa wote tukiwa na vyeti vyetu na zawadi zetu na mashada yetu kwa ajili ya picha ya pamoja, na Mungu awabariki.
Tuwenzi wa wachungaji, msaada vitani, japo adui hodari, ushindi ni wetu. Tuwainueni majemedari, wapigane vita hadi washinde, japo adui hodari, ushindi ni Wapigane vita hadi washinde, japo adui hodari, ushindi ni wetu. Tuwenzi wa wachungaji, msaada vitani, rahani hata shidani, Mungu nguvu yetu. Hata miba michungu ituchome kwa machozi na maumivu mengi, rahani hata shidani, Mungu nguvu yetu. Hata miba michungu ituchome kwa machozi na maumivu mengi, rahani hata shidani, Mungu nguvu yetu. Rahani hata shidani, Mungu nguvu yetu.
Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Asante sana. Sasa tunaenda katika zoezi la vyeti. Tunaomba utaratibu uzingatiwe kama ambavyo nimetangaza, nitarudia tena. Wakati mama wachungaji wanapoenda kukaa, asante, timu imeshajipanga. Naomba utaratibu huu uzingatiwe. Jina lako likisomwa, basi utakuja kwa askofu wetu, utapokea cheti, alafu utawapa mkono viongozi wetu wa kanisa walioandamana na askofu wetu. Kwa hiyo nitamuomba sasa viongozi wetu, maofisa wa union waweze kuja na maofisa wa field, conference na field zote waungane naye, tutapanga mstari hapa. Utaratibu uko hivyo, jina lako likitajwa utapita hivi. Hapa ndipo utakapokutana na askofu, utapokea cheti chako, na ukifika pale utapewa zawadi pamoja na shada ambalo limeandaliwa. Karibu askofu pamoja na timu ya viongozi wetu wengine. Tutaanza na Zanzibar Mission Field. Tunaye mchungaji Dominic Pius Mapima, tafadhali utapita vile. Anayefuata baada ya huyo ni Mchungaji Pasco Andrea Mtwana. Tutaenda kwa taratibu ili picha isiharibike. Baada ya hapo tunaenda Indian Ocean, Mchungaji Christian Kifuyo aweze kufuata. Baada ya hapo ni Southern Highlands Conference waweze kujiandaa, na tunaye Elias Isaac Mshahara. Anayefuata ni Mchungaji Elliot Gideon Kiswaga. Nitaomba mnapokuja waliobaki mtakuja na wake zenu kwa ajili ya mataji, ila mtaenda kwa haraka. Anayefuata ni Pastor Jumatus Komunda Kalabawa. Baada ya huyo afuate Mchungaji John Peter Sule. Ya, kishikeni wote. Wanaofuata sasa ni CTF Central Tanzania Field. Tunaye Mchungaji Dominic Adrof Limbele. Mchungaji Limbele na mke wako, afuatiwe na Mchungaji Deus Joseph Masilu. Tutaomba sherehe za mashada pale zitulie, msiongeza walioandaliwa tu, zingine zitafanyika baadaye tafadhali. Asante. Baada ya Masilu afuate Lirehema William Gonja. Baada ya Mgonja afuatiwe na Eric William Manyasi. Baada ya Manyasi atafuatiwa na Justin Edmond Urio. Baada ya Mchungaji Justini atafuatiwa na Mchungaji Thomas Yuda Bihene. Baada ya Mchungaji Bihene tunaenda katika Southern Corridor Trial Field, na wa kwanza ni Mchungaji Adrof Helmoni Ruben, tafadhali ujiandae. Afuatiwe na Mchungaji John James Msemo. Mchungaji Mbaraka Kihogo Hamisi ujiandae baada ya Msemo. Mchungaji Noah Mrinde Mbwambo jiandae baada ya hawa.
Baada ya Mchungaji Mrinde, wanaofuata sasa ni ECF. Wa kwanza ni Mchungaji Nasbu Maiga James. Wakati Mchungaji Maiga anapokuja, Mchungaji Tobias Nicodem Sekuye ajiandae. Mchungaji Sekuye. Baada ya Mchungaji Sekuye atafuatiwa na Mchungaji Mesusela Masunga. Yeah. Amen. Baada ya Mchungaji Masunga atafuatiwa na Mchungaji Peter Elbariki Shafi. Mchungaji Elbariki Shafi ndiye wa mwisho katika orodha. Na baada ya zoezi hili sasa nitaelekeza kwa watu wa picha watuelekeze namna ya viongozi na wachungaji wetu wapya waliowekewa mikono kwa ajili ya picha. Tafadhali sasa nitaomba wachungaji na wake zao. Mchungaji Nasibu, tafadhali tunaomba uje sasa uliweke vizuri.
Asante. Naomba tuchukue viti hivi hivi vidogo. Tunaomba viti 7 hivi vidogo. Wachungaji mtasimama sababu niye pia mtakuja kupiga picha. Tusaidie tu viti vichache, viti 7. Wazee tunaomba mshuke. Niwaombe maofisa wetu wa union watatangulia kuketi. Maofisa wetu wa union na msaidizi wa mwenyekiti wetu wa division Pastor Joel Lutebuka utajoin katika wale watakaoketi. Karibu sana. Wakati huo tutaanza na picha ya kwanza.
Niombe wenye viti, mwenyekiti wa ECF, mwenyekiti wa ECF karibu, mwenyekiti wa ETC karibu, na mwenyekiti wa CTF karibu. Basi tutaanza picha ya kwanza ambayo itawahusisha viongozi wetu, maofisa hawa ambao wameketi pamoja na maofisa wengine wote. Tasimama hapa chini, maofisa wengine wote waliopo wa kanisa kwa ngazi ambazo zimesalia watapiga picha hiyo, itakuwa ni picha ya kwanza. Nimwombe pia Dr. Nkoko utakuja hapa kuweka sawa hiyo picha. Wakati huo Richard, na kuomba hapa mara moja. Asante. Haya, picha itakayofuata itakuwa ni wachungaji waliowekewa mikono leo peke yao bila wenzi wao. Wakati huo picha itakayofuata itahusisha pia wenzi wa wachungaji. Wachungaji waliowekewa mikono, ninaomba msogee. Wakati huo wenzi wa hawa wachungaji waliowekewa mikono watakuwa wakijiandaa. Naomba Pastor Kaniki, Pastor Kaniki, Ministerial Secretary, ninakuomba tafadhali. Wenzi wa wachungaji waliowekewa mikono, ninaomba mwanze kusogea ili twende kwa haraka. Nimwombe pia Pastor Mtenzi, mwenyekiti wa Southern Corridor, ninaomba ujoin kwenye picha hii. Asante. Naomba kiti kimoja kiongezwe pale tafadhali.
Wake za wachungaji wafuatie kwenye hiyo picha tafadhali. Wake za wachungaji ambao wamewekewa mikono leo. Baada ya picha hiyo, makatibu wa chama cha wachungaji kutoka kwenye conference na field watakuja. Na hapo watasalia viongozi walioko viti vya mbele pamoja na wachungaji waliowekewa mikono leo na wake zao, lakini wataongezeka makatibu wa chama cha wachungaji kutoka kwenye conference na field.
Waingie katika picha hii wakiongozwa na Mama Mgwabi na wenzake waweze kuja kuungana katika picha hii. Viongozi wa Shepherdess, viongozi wa wake wa wenza wa wachungaji, tafadhali Mama Mgwabi, Mama Kaniki, Mama Kalonge waweze kuingia pia katika picha hii.
Viongozi, makatibu wa chama cha wachungaji wa conference na field. Na Shepherdess wa conferences na field. Shepherdess coordinators wa conference na field waongezeke hapo. Wafuatiwe na viongozi wa taasisi za kanisa, viongozi wa taasisi mbalimbali ndio watafuata hapo. Watafuata wachungaji wastaafu. Wastaafu. Watafuata wachungaji wengine wote ambao wamehudhuria leo. Wachungaji wote ambao wako hapa leo, tafadhali tunaomba mje kwenye hii picha. Mara baada ya picha hiyo, watabaki ambao wanawasindikiza wakiwa mikono leo na viongozi ambao wamekaa hapo katika viti ndio watasalia hapo, na watabaki wachungaji waliowekewa mikono leo pamoja na wake zao na waliowasindikiza ndio ambao watabaki hapo kwa picha. Wengine wote tutakuwa tukirudi, waliowasindikiza wachungaji waliowekewa mikono leo watasalia hapo na wachungaji waliowekewa mikono leo na viongozi. Sawa, kabla hawajaja hawa wanaowasindikiza, wazee wa kanisa wa Magomeni wataunganika katika hii picha kabla ya wachungaji wote hawajarudi. Wazee wa makanisa, wazee wote, ikiwa kuna mzee wa kanisa kutoka kanisa lolote, na wazee wa Magomeni wataunganika hapo.
Kwa ukubwa wa hii picha, ni waombe wachungaji wale ambao hawasimamii, walikuwa hawasimamii wachungaji waliowekewa mikono, mnaweza mkarejea ili wazee wa kanisa sasa wapate nafasi. Wachungaji wengine wote ambao tayari mmekwisha piga picha, tunaweza mkarejea ili tupate nafasi ya wazee wa makanisa katika picha hii. Bwana wabariki sana. Wazee, basi tuchukue nafasi ili tuweze kupata picha kwa uzuri.
Asante. Wengine wote tutarudi, watasalia wachungaji waliowekewa mikono leo na wake zao pamoja na waliowasindikiza pamoja na wenzi wao na viongozi ambao wameketi pale chini.
Wenzi wa wachungaji waliosindikiza wataradhia, ninaomba msogee kwa haraka, itakuwa ni picha yetu ya mwisho official, na basi tutaacha nafasi kwa ajili ya picha zingine ziendelee kupigwa kwa kadri wakati utakavyoruhusu. Okay, narudia tena maelezo. Wale waliosindikiza wataradhia, manake wachungaji wanaosimamia, wale wachungaji wanaosimamia wataradhia wetu ambao tayari wamekwisha wekewa mikono, ambao kwa kweli ni wachungaji. Kwa hiyo tunaomba radhi, mnaweza tu mkarejea, tubaki na wachungaji waliosindikiza wale waliowekewa mikono. Pastor Kaniki anaendelea na ratiba fulani, ila anakuja. Na katibu mkuu ameshauri tuombe ombi la baraka, na baada ya picha hii basi tutakuwa tumehitimisha ratiba yetu ya Sabato mchana wa leo. So tupate ombi. Pastor Kaniki, karibu.
Basi tutawaruhusu viongozi wetu waweze kurudi katika viti vyao wakati oh. Okay. Sawa, asante. Picha inaendelea. Asante, zoezi la picha limekamilika. Wakati viongozi wetu wanaporudi kwenye viti vyao, nitaomba wachungaji hawa waliowekewa mikono wabaki hapa, na nitakaribisha sasa zawadi za majimbo ili waweze kuja kwa ajili ya wachungaji wao kwa zawadi. Baada ya hapo tutaenda kufanya ombi sasa la mwisho. Tafadhali majimbo, karibuni kwa ajili ya zawadi kwa wachungaji wenu kutoka majimboni. Tutaanza na jimbo ya waliosindikiza, mnaweza mkarudi. Waliosindikiza, wasindikizaji rudini hapa, wabaki wachungaji waliowekewa mikono leo pamoja na wake zao kwa ajili ya zawadi za kutoka majimboni.
Asante, niwakaribishe wale wenye zawadi kutoka Zanzibar kwa ajili ya watumishi wao wachungaji. Tafadhali Pastor Mapima na Pastor Pasco, naweza mkaenda mstari wa mbele kwenda kupokea zawadi ambazo zimeandaliwa. Fanye hivyo sasa. Alafu wafuatiwe na watu wa Southern Highlands Conference kwa ajili ya zawadi za majimbo. Baada ya Zanzibar watafuata wa Southern Highlands Conference, lakini baada ya Southern Highlands Conference wafuate CTF. Unaposikia jimbo lako likitajwa, we mhusika, shuka chini kwa ajili ya kupokea zawadi. Wakimaliza CTF watakuja Southern Corridor kwa ajili ya zawadi.